A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Karibuni wote katika channel ya Kwetu Sote, Mwalimu Al Habiby Yahya kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Na huu ni mwendelezo katika kukusanya ama kuorodhesha na kutaja zile dalili za mtu mwenye rohaniyati. Tutaendelea kuorodhesha kadri tunavyopata wakati na wasaa. Tutaendelea kutoa zile dalili moja moja na kadhalika. Ndugu zanguni, pia nimeweza kupata chachu kutokana na maswali kuwa ni mengi katika WhatsApp yangu, na niendelee kuwahamasisha watu waendelee kunitafuta kwa ajili ya msaada zaidi na maswali na vitu vingine kama hivyo. Sasa pana dalili kubwa sana ya mtu ambayo ikimkusanyikia mtu basi atambue mtu huyu yeye ana marohani na ana ufalme mkubwa. Dalili mojawapo ni dalili ya kuwa na ukimya. Ukimya naozungumzia hapa, ukiona wewe hata kama una shida na una matatizo, ni ngumu sana kuwaambia watu kama wewe una shida, basi tambua hiyo ni dalili kwamba wewe una ufalme. Una ufalme na una viumbe, na si viumbe ili mradi viumbe wakubwa. Pigia mstari hapo kwenye wakubwa. Wanadamu tulivyo sisi, mara nyingi mtu anapata shida hata ndogo, yani pana watu ambao wakipata sehemu tu ya kusaidiwa basi inakuwa ndo shida, ataomba leo, ataomba kesho, kesho kutwa, atakuwa anaomba msaada kila siku ile sehemu, na leo mnisaidie, na kesho atapiga simu, na kesho kutwa atapiga simu, na kila siku ataomba. Yaani wanadamu wengi, asilimia kubwa, yani asilimia 98 ya wanadamu wamekosa haya. Kia Mungu, wallahi billah. Yaani uwezo ukampa siku moja mpaka ukajuta kwa nini umemsaidia. Kwa sababu ni ataomba kila siku mpaka wewe unayempa ndo unaona haya, wewe ndo unaona aibu, lakini yeye wala hashtuki wala haguswi. Sasa kwa watu wa kimarohani imekuwa ni tofauti. Yaani yeye kwenda kuomba ile sehemu, basi hiyo ni dharura kweli. Hata agundue wewe rafiki yake wa karibu unalalia hela, ama wewe unazitumia hela kama toilet paper, na yeye awe masikini fukara wa kutupwa kuliko Al Habibi. Yaani awe masikini kupita mie, basi hawezi kuja kuombaomba. Yaani itokee dharura kweli. Yaani yuko tayari yeye akakaa hata na njaa akadhikika. Yaani unaweza kukuta mtu maisha yamemdhiki, yaani maisha yamemziki. Watu hawa wa maruhani maisha yanawadhiki au yamewadhiki maisha, lakini wanao watu wao wa karibu, wenda wazazi wao, baba zao, kaka zao, wadogo zao, mama zao, marafiki zao, mafriend, tena wale marafiki wa ndani ambao wana uwezo wa kipesa. Tena inawezekana watu hao wanatoa pesa kuwasaidia watu ambao sio hata ndugu zao, lakini yeye lile analiona kwamba kweli huyu mtu ndugu yangu anatoa pesa kuwasaidia wasiokuwa ndugu yangu, wasiokuwa hata ndugu zake, lakini yeye huko kusubutu kwenda kuomba ni mtihani. Anaona kama atamnyima mtu uhuru na hela zake. Sawa, ni rafiki yake, wameshibana, wanasaidiana kwenye shida na la, lakini yeye huona vyema zaidi yeye akisaidia watu, lakini sio yeye kusaidiwa. Kwa hiyo naweza nikasema dalili kubwa ya huyu mtu kwamba anazikika na maisha, anamziki maisha, na wapo watu wa karibu kumsaidia, lakini si mwepesi kuombaomba, yani si mwepesi kwenda kuwapelekea watu shida zake, lakini hupenda na hufurahia na wala hachukii watu wakimuelezea yeye shida, hata wakirudi mara 1000 mara 2000, anacho atatoa, hana yuko tayari hata akakope na akaombe kwamba yeye ndo muhitaji, lakini hawezi kumsaidia mtu. Hawa ndo watu kimarohani, hawa ndio watu wa kimarohani. Lakini dalili nyingine ya kwamba wewe ni mtu wa kifalme, ni mtu wa kifalme ama ni mtu mwenye marohani, utaona weye mara nyingi mtu hawezi kukujua kama umefurahi au umekasirika. Yaani wewe upo nomo kila siku, upo kawaida tu kila siku, mtu hawezi akajua sila zako ziwe ziko wapi na wala furaha yako wewe iko wapi.
Tena waweza mtu akadhania kufanyia yale ya kufurahisha, kumbe wewe ndio yanakuchukiza. Wafahamu uzuri, kumbe wewe ndio yanakuchukiza. Na akakufanyia yale ya kuhuzunisha na kusikitisha, kumbe kwako wewe ndio furaha haswa. Lakini pia uoneshi. Kwa hiyo mtu atajaribu kupapasa furaha yako, akupapase wapi aone tabasamu lako, cheko lako, anaona haka uko nomo. Lakini mtu atajaribu kukuchokonoa aone asila zako ziko wapi, figisu figisu za Waswahili zile, ajaribu kukuchokoza chokoza, kukuletea complain nyingi, lakini hakuna, wewe uko nomo, ukasiriki, hutukani, uoneshi ufedhuli wowote, wewe uko tu kawaida. Ndo tunasema kwamba hiyo pia ni dalili ya watu maruhani, kwa sababu 98% ya wanadamu tunajua kwamba huyu nikichukua mali yake atachukia, nikimtukana atachukia, nikifanya hivi atanuna, nikimfanyia hivi atasusa, nikimfanyia hivi atafurahi, nikimfanyia hivi atacheka. Wengi inafahamika. Ndio maana mtu sasa, huyu ngoja wewe, ngoja nimchokoze huyu, ngoja nimletee figisu nione mnuno wake uko wapi. Na kweli mtu akimfanyia kitu fulani ukuta yule mtu anafurahi, au akimfanyia kitu fulani yule mtu yuwachukia, yuwakasirika, yuwaonesha makasiriko. Lakini hii ni tofauti kwa mtu wa kimaruhani. Mara zote waweza mfanyia la kumchukiza na akabakia tu kucheka, au akabakia kuwa nomo, hajachukia hajacheka, yupo tu kawaida. Yani yupo tu kawaida. Tunasema mara nyingi au mara zote hawa ni watu wenye maruhani, lakini hawa ni watu wa kifalme. Lakini dalili nyingine ya huyu watu wenye maruhani ambao pia imekusanyika katika ile darasa langu, pia nimeamua kufundisha, hawa watu mara nyingi hupotezea mambo. Yani mara nyingi anasema family lillah, Mungu ndo anayejua, Mungu ndo anayefahamu, alhamdulillah nimeacha. Uwezo kuta huyu mtu anakaa maisha yamemdhiki, shida zimemzunguka, shida zimemfaa, lakini inawezekana kwao kuna maisha mazuri au kuna mali za urathi wenyewe wakizigombania, na popote ukipima katika darubini yoyote waona kabisa darubini ya akili, darubini ya elimu, darubini ya kitabibu, unaona huyu mtu atashinda akifuatilia hii mirathi. Lakini yeye akasema khalas, inatosha, sitaki tena kufuatilia mambo. Yani mtu ambaye wallahi sami'na wa atana, yani kalizia, yani yeye yuko radhi na kila kinachokuja. Yani kupata yuko radhi nako, kukosa yuko radhi nako, kuheshimika yuko radhi nako, kumaskinika yuko radhi nako, kutajirika yuko, yani yeye bwana hali yoyote walhamdulillah ni kauli yake, na tunasema kauli ya sawa, kauli ya kushukuru, walhamdulillah rabbil alamin. Hii ndio kauli yake. Watu wengi nyinyi, watu wengi 98% katika hawa wanadamu na hawa viumbe ni wabishani, huwa wakubali kushindwa kwa njia mbaya ama nzuri. Lakini tofauti kwa mtu kama rohani, iwe atashinda kwa njia ya amani, kwa njia ya magomvi, lakini akihisi kwamba yawezekana furahi mimi anipendi, wallahi hata kuja kukanyaga kwenye nyumba yako, hata kama utajikosha kiasi gani, au utajitangaza kwa watu kwamba unampenda, utamtangazia upendo wa aina gani, utamuahidi, utampa nini, lakini akigundua kwamba huenda uwepo wake kwako ni kama karaha karaha fulani hivi anakutia, wanasema takhrifu takhrifu, basi atakata mguu wake. Hata kwake awe anakula ugali na saladi ya kachumbali, wewe hapo mnakula makuku na mang'ombe mnachinja, wallahi na hatokuja na kuwapia, wallahi billahi. Tena atarizika moyo wake baridi, murtah, baridi kabisa, hatokuja. Lakini wanadamu wengi 98% ni ving'ang'anizi. Sehemu hawampendi anaenda, sehemu haitajiki ndio kipaumbele anajisogeza, sehemu kabisa ona sehemu ambayo wanamwepuka anajisogeza. Wanadamu ndio wako hivyo, tofauti na watu wa kimarohani. Ukimwepuka na yeye anajiepusha. Hawa wenzangu na mimi ukiwaepuka wanakusogelea sogelea. Maisha gani hayo? Tofauti na hawa watu wa kirohani, hawa watu wa kirohani ukimwepuka anajiepusha, ukimkata anajikata, wala hataki kujiunga kwamba ngoja tuunge undugu. Usimemkata, alhamdulillah. Ukijisikia kumuunga yeye yuko vile vile, kama akikutokea kitu. Hawa ndio watu wa kimarohani.
Wallahi niishirizie hapa kwa haya machache. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillah rabbil alamin.